Asifiwe watoto, karibuni. Kwa majina ni Teacher Salome na zaidi ya hayo Kristo ni Bwana. Na hapa nami niko na mwalimu mwenzangu atawasalimia ili tuweze kuendelea.
Hamjambo watoto huko nyumbani, jina langu ni Teacher Lucy na wapenda wote.
Amen. Tumshangilie mwalimu. Good. Kwa wakati huu tutaweza kuomba na ili tukaweza kuendelea. Baba, tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti, maana wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni Mungu unayetujali na hata unatupenda Mungu Baba. Tunashukuru maana hii ni siku nyingine ambayo umetupa ili tufurahie na tushangilie Bwana, ili tuliinue jina lako Bwana, ili tukusifu na hata tusikilize neno lako mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti kwa sababu ya watoto, maana umewahifadhi huko nyumbani vizuri na tukaweza kukutana siku hii ya leo Mungu wetu. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu Baba. Tunawakabidhi wote mikononi mwako mfalme wa ajabu, hata wale bado wanagojea mitihani yao kama watoto mfalme wa ajabu, wakiwa huko nyumbani wakijifunza Mungu Baba, tunakuomba uwe pamoja nao Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, uinuliwe, uhimidiwe, maana wewe ni Mungu uwezaye yote Bwana. Tunaomba haya machache na ni katika jina la Yesu Kristo na kusema amen.
Amen.
Tuseme amen watoto.
Amen.
Amen. Kwa wakati huu tutaweza kuimba wimbo na ili tukaweza kuendelea. While we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abide with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. While we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abide with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Amini utii, njia pekee ni hii, furaha kwa Yesu. Amini utii, amini utii, njia pekee ni hii, furaha kwa Yesu. Amini utii. Tumshangilie Yesu. Kwa wakati huu tutaweza kusikia neno la siku hii ya leo, na kwa hivyo mwalimu, karibu sana.
Asante sana watoto, nafurahi kuwa pamoja nanyi tena siku hii. Ni siku njema ambayo Bwana Yesu ametupa, tushangilie na tufurahie kwa sababu tu hai na mapenzi ya Mungu yako juu yetu.
Amen.
Siku hii ya leo ningependa tujikumbushe tu kidogo mambo ambayo tulifunza, masomo ambalo tuliweza kulisoma Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tuliweza kujifunza kuhusu kipofu Bartimaeus. Watoto mmekumbuka? Ninaona mnaanza kukumbushana. Asanti, ninaona mmeanza kukumbuka. Tulijifunza kuhusu huyu kipofu aliyekuwa amepofuka kwa muda mrefu. Na tunaona Bwana Yesu alipokuwa akipita, tunaona ya kwamba huyu kipofu aliweza kusikia. Akasikia watu wakikanyanga na pia wakiongea kwa sauti, na wakati walikuwa wakiongea akasikia kwamba ni Yesu anamshangilia. So tunaona huyu kipofu ya kwamba aliweza kupasa sauti yake juu, na alipopasa sauti juu, yeye Yesu akamsikia, akamuita na akamuuliza, je, ungependa nikufanyie nini? Naye kipofu Bartimaeus akamwambia Yesu, ninataka kuona. Tunaona Yesu akimkaribia, na tunaona pia alipoitwa na Yesu jinsi alivyotoa vazi lake na kuliacha nyuma na kukimbia kwake Yesu. Tunaona Yesu akimpa kuona, naye akafurahia pia, akaenenda na wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mahali Yesu alikuwa akielekea huko Yerusalemu. Asante kwa sababu ninaona mmekumbushana, na siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Joseph. Somo letu la siku ya leo latoka katika kitabu cha Genesis chapter 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi 36, ingawa hatutasema mambo yote ambayo yako pale katika Biblia. Nataka ya kwamba watoto, kabla hatujaanza Na kabla tuanze, nataka kuona wote mmeketi tena mmetulia, tena hamuongei, mmejishika vizuri, na ili tuweze kuendelea na neno letu la siku ya leo. Leo hii tunataka kujifunze kuhusu kukataliwa. Unakataliwa na wanadamu ama marafiki, lakini baadaye unakubaliwa kwa sababu Mungu ana nguvu. Haya, Joseph alikuwa mtoto wake Yakobo. Tulisoma kuhusu Yakobo hapo awali na tukaona ya kwamba Yakobo na Esau walikuwa brothers. Na tunaona ya kwamba Yakobo alibarikiwa kuwa na watoto wengi. Wote kwa jumla watoto wake walikuwa watoto 12. Lakini wakati huu tunaongea kuhusu hadithi hii ya Joseph, tunaona ya kwamba wao walikuwa vijana 10, naye Yusufu akiwa kijana wa 11 katika familia yao. Tunaona ya kwamba Yosef alipendwa na baba yake zaidi zaidi mpaka watoto wengine wakaanza kumchukia na pia wakamuonea wivu kwa mambo ambayo baba yao aliweza kumtendea. Tunaona ya kwamba baba yake kudhihirisha upendo wake kwa mtoto wake, yeye aliweza kumshonea vazi ambalo lilikuwa na rangi nyingi sana. Watoto kwa hii ilikuwa kuonyesha ya kwamba yeye alimpenda. Nao ndugu zake hawakumpenda kama jinsi baba yao alikuwa amempenda. Na kwa sababu ya lile vazi ambalo alishonewa na baba yake, tunaona ya kwamba ndugu zake hawakumpenda, wakaanza kumchukia. Kumbuka tumesema ya kwamba wao walikuwa vijana 10 ambao walikuwa pia ni wakuu wake, walikuwa kaka zake, walikuwa ni wakubwa sana. Basi tunaona ya kwamba wakati Yakobo alimshonea lile koti, tunaona lile vazi lilikuwa vazi ambalo lilipendeza sana, lilikuwa vazi ambalo limejaa colors nyingi kulingana na vile Biblia inavyotuambia. Watoto, najua ya kwamba mnajua colors ni nyingi sana mkiwa huko nyumbani. Naona mmeanza kuzitaja, naona wengine wakisema pink, wengine wanasema blue, wengine wanasema white, wengine wanasema yellow, wengine wanasema purple.
Purple.
Colors nyingi mnazijua. All these colors zilikuwa kwa lile vazi, na hivi basi lile vazi lilikuwa linapendeza sana. Basi tunaona huyu kijana siku moja aliweza kuleta habari kutoka, aliweza kuletea baba yake habari ya kwamba watoto hawa wake walikuwa wamefanya jambo ambalo halikuwa linapendeza. So yeye alikuja kuwa report kwa baba yao, na pia baba yao alifurahia jinsi Yosefu alivyo report brothers zake kwao. Basi ikafikia siku moja, nakumbuka wako katika nchi ya Kanani, wako pale. Tunaona ya kwamba baba yao anamuita asubuhi moja wakiwa Kanaan. Anamwambia, kijana wangu, nataka nikutume. Kabla hajafika kumtuma, watoto hawa wengine wote walikuwa wameondoka. Mahali walikuwa wakiishi, nyasi ilikuwa imepungua. Walikuwa na wanyama, walikuwa na mbuzi, walikuwa na ng'ombe. Sasa tunaona ya kwamba nyasi, kwa sababu ya nyasi ilikuwa imepungua, tunaona hawa watoto baba yao wamewatuma wote na wakaelekea kule marishoni ili wakapeleke mifugo yao ikale nyasi pale. So tunaona hawa watoto wameondoka wote, Yosefu akabaki na baba nyumbani. Baada ya Joseph kubaki pale nyumbani, tunaona ya kwamba baba ikafika wakati baada ya hawa kuondoka, ikafika wakati baba yake akafikiria kumtuma, akamuita. Alipokuja yeye hakukataa. Tunaona ya kwamba yeye alikubali, yeye aliweza kutii sauti ya baba yake. Baba yake akamtuma, akamwambia, nenda fuata ndugu zako mahali wako uwatafute, na baada ya kuwatafuta ningependa unipashe habari kuhusu hawa wana wangu wanaendelea namna gani. So tunaona Joseph amefurahia, ametumwa na baba yake. Tunamuona akitoka nyumbani akikimbia njiani, tunamuona akikimbia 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 njia, akipita msituni ili aende akatafute wa ndugu zake. Tunaona akienda safari mrefu sana. Watoto, mnaona safari, mmeshawahi enda katika kwa safari mrefu ambao unatembea na miguu, unatokwa na jasho, unahisi uchovu, unahisi kiu, mambo mengi ambayo yanaambatana na mwendo mrefu. So tunaona yeye anaenda akitafuta mabrothers zake. Alikuwa akielekea mahali palikuwa panaitwa Shekemu. Watoto, mahali palikuwa panaitwa aje?
Shekem.
Shekemu. Watoto, mahali paliitwa na aje?
Shekem.
Yes, kwa sababu walipotoka nyumbani waliambia baba wameenda wapi? Shekemu. Tunaona huyu kijana anapita na ameenda safari mrefu sana hadi Shekemu. Alipofika pale hakupata ndugu zake. Tunaona yeye akistuka, akishikwa na uoga. Tunamuona akinyamaza huko ndani. Tunamuona yeye akiwa mtu mwenye ushujaa.
Lakini tunamuona akienda kwa kichaka, akienda kwa huo msitu, akitafuta akitafuta ndugu zake. Baada ya kuwatafuta kwa muda mrefu aliwakosa. Na baada ya kuwakosa tunaona ya kwamba alikutana na mtu mmoja, naye huyu mtu akamuuliza, je, wewe unaenda wapi? Alipomuuliza unaenda wapi, unatafuta nini? Yeye akamwambia natafuta ndugu zangu. Na kabla nifike hapo watoto, kuna jambo moja ambalo lilichangia brothers wake kumchukia, na jambo hili lilikuwa ndoto. Watoto, natumai ya kwamba wakati mmoja katika maisha yako umeshawahi patwa na ndoto ama kuona ndoto. Pengine wengine watauliza ndoto ni nini? Ndoto ni mfululizo wa mambo yanayokuja katika akili zako wakati umelala, na wakati mwingine mambo haya yanafululiza. Kuna wakati unapoamka unaweza kumbuka jinsi ulivyoota, na kuna wakati mwingine hautakumbuka. Watoto mmeshaiota? Naona mshaiota. Wengine huota wakikimbishwa na wanyama, na wakiamka wanakuwa wamestuka, moyo unapiga kwa kasi sana. So watoto, kuna ndoto ambazo huwa zinafurahisha. Niambie ni kama nani mmeshai, niambie mmoja wenu ambaye aliota ndoto ambayo ilikufurahisha. Yes, naona mwingine anasema aliota ako na gari kubwa, wako na nyumba mzuri. Hizi zote ndoto, wakati mwingine hizi ndoto huwa zinatimia katika maisha yetu. Na wakati mwingine unaweza ota ndoto ambayo inakustua, inakushangaza mpaka unaogopa. Na hapa niseme hivi ya kwamba wakati mwingine watoto huota ndoto wakiwa usingizini, na wengine wanaamka kwa kulia na kuitana kwa sauti ya juu. Ni vyema wazazi kujua ya kwamba pengine mtoto ameota ndoto ambayo inamstua. So kama unanyamazisha mtoto, ni vyema kujua ya kwamba we kama mzazi, ni vyema kujua ya kwamba wakati mwingine watoto huota, na usije ukamuongezea mambo mengine ya kumuogopesha kwa sababu ya ndoto. So ni vyema kuangalia hapa wazazi. So watoto, ningependa kusema hivi. Tunaona ya kwamba ndoto aliyoiota, ya kwamba ameona nyota, mwezi na jua zote, akaona 11 stars zikimuinamia. Na aliposhare the ndoto na baba yake na watoto wao, walianza kumchukia. Lakini yeye hakujua wamemchukia mpaka wakati ilifika baba yao amemtuma na ameenda kuwatafuta, na hapo ndipo alijua ya kwamba ndugu zake walimchukia. Basi tuko pale Dothani, tuko hapo watoto, aha, tuko pale. Tunaona ya kwamba huyu mtu ambaye walipatana na yeye, tunaona akienda akimuonyesha ni wapi alikosikia ndugu zake wameelekea. Baada ya kutafuta kutafuta, wakakutana na huyu mtu, nirudie kidogo, na walipokutana na yeye akamwambia, nilisikia ndugu zako wakiongea na wakasema wameelekea upande wa Dothani. Basi akamuonyesha njia na akamuelekeza. Huyu kijana akakimbia, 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 amna furaha na matumaini makuu ya kwamba ataenda kukutana na ndugu zake. Na alipokuwa tu kwa umbali akaona mahali ndugu zake walikuwa, akaanza kuona mifugo, akaanza kuona the 10 brothers wakiwa pamoja. Tunaona ya kwamba yeye alikimbia ili aende akakutane na ndugu zao ambao kwa muda hawakuwa pamoja. So tunaona akikimbia, tunaona akikimbia, na hao nao ndugu zao walikuwa wameketi, na sasa ilikuwa wakati wao wa maamkuli yao. So tunaona hawa the brothers wote wote 10, tunaona wakiona ndugu yao kwa sababu ya lile koti ambalo alikuwa amelivaa. Koti lile watoto, lile koti nilimesema ambalo lilikuwa limejaa rangi nyingi sana, alikuwa amelivaa hili koti. So wakiwa pale mbali, wale waliweza kujua brother yao huyu mdogo. So tunaona ya kwamba wao walikuwa wameketi pamoja, wanakula, wanajadiliana. Lakini walipofika pale, kitu moja ambayo hakuna mtu angedhania, walipomuona kwa mbali, na tunaona ya kwamba wakati alishia ndoto yake na hawa wa brothers hawakumpenda. Sasa tena amewafuata, wakampangia jambo ambalo halikuwa la kumpendeza Mungu. Na jambo lile walilolipanga halikuweza kamwe kumpendeza Mungu wala halingependeza mtu yeyote. Tunaona ya kwamba the brothers wakapanga mpango ambao ulikuwa wa kumuondoa, lakini kabla hawajamuondoa, ndugu yao mkubwa Reuben walipokusanyika mahali pamoja na wakanena kuhusu kumuua ndugu yao, tunaona ya kwamba yeye akatoka na wazo moja, akachukua Wakasema akawaambia wamchukue wamweke kwa shimo, lakini lile shimo lilikuwa halina maji. So wakachukua ule ndugu yao, mara tu alipokaribia na wakafika, wakachukua tu yule ndugu yao wakamweka kwa shimo. Akaingia kwa shimo mpaka chini. Kumbuka hawakumweka kwa njia ya upole, walimrusha tu mara moja huku kwa shimo anagongwa mpaka kafika huko chini. Lakini baadaye wakarudi mahali walikuwa na wakaendelea kula. Wakiwa pale, tunaona ya kwamba pia kukawa na wale wanabiashara wa Ishmaeli. Wale wa Ishmaeli walikuwa wakitoka na kuelekea upande wa Gileadi. Tunaona pia Wamidiani wakija. Kumbuka yule mtoto bado yuko pale ndani ya shimo. So tunaona wazo lingine likatokea na ndugu yake mwingine, naye wakaamua kumtoa na kumuuza. Basi wakauza mtoto wao kwa wale wafanyabiashara na mtoto wao akaenda. Lakini baada ya siku kuendelea, tutaona ya kwamba, lakini si wakati wa leo, tutaona ya kwamba Yosefu alibadilika kuwa mtu wa maana katika familia yao na pia akawa msaada wao. Leo hii nataka tujifunze mambo mawili, ya kwamba kuna kule kusameheana. Baada ya miaka nyingi Yosef aliweza kuwasamehe ndugu zake, na baada ya miaka mingi waliweza kukutana, wakifurahiana, wakishangiliana na pia wakapendana maisha yao yote walioishi hapa ulimwenguni. So hadithi yetu inatufunza kuhusu kusameheana na pia kupendana. Tusiwe watu ambao wanachuki na tusiwe na watu ambao wanaonea wengine wivu. Basi katika picha zetu za siku ya leo tunaona ya kwamba hawa the brothers wako pale malishoni wakiwa na ndugu zake wote wakiwa pamoja, lakini Yosef hayuko pamoja nao. Watoto mnaona, aha, mnaona nini? Naona wengine wakisema wanaona mbuzi, wengine wanaona watu wakubwa, wengine wanaona nyasi, kile tu unaona kwa picha. Hivi ndivyo ilikuwa wao. Hii ilikuwa kabla ya wao waanze kwenda safarini ili wakaweza kwenda kulisha kondoo zao. Aha, asanti watoto. Najua ya kwamba kile ambacho huwa mnaona inakuwa vingumu kusahau, lakini kile ambacho huwa mnasikia wakati mwingine, si wakati wote, sometimes what you hear you forget. Tunaona huyu naye bado ni Yosefu. Mnamuona vile yako na koti lile ambalo baba yake alimshonea. Tunaona baba yake anamwambia nenda katafuta ndugu zako, na tunaona yeye anaobey, yeye anatii sauti ya baba yake, na anapotii sauti ya baba yake mara moja tunamuona ya kwamba yeye anaanza kujipanga na kukimbia ili akaweza kuenenda kuangalia ndugu zake na ili akaweza kuletea baba yake habari. Watoto tunaendelea na kuwakumbusha tu ya kwamba Joseph alikuwa mtu ambaye alitii baba yake, na tunaona sasa kwa haraka anaendelea, babake anamuaga naye mtoto anaendelea ili na safari yake, ameanza safari yake, anaendelea kutafuta kwenda kuangalia ndugu zake. Watoto, najua wakati mwingine huwa katika maisha haya, huwa wakati mwingine tuko na mambo tofauti. Wakati mwingine huwa tunatumwa na wazazi, tunaenda kwa upole, wakati mwingine tunaenda kama hatujafurahia kutumwa, wakati mwingine ni kama hatukusikia, wakati mwingine inatuhitaji kurudiwa rudiwa mara nyingi. Lakini ni ombi langu ya kwamba tutakuwa watoto wanaoambiwa kama Yosefu. Unaambiwa kitu mara ya kwanza na unatenda, kwa sababu kutii ni kusikia na kutenda jambo kama ambavyo umeambiwa. So tunamuona huyu Yosefu. Muone tu vile Yosefu wako, tunamuona ya kwamba yeye anaenda, ameanza kutafuta ndugu zake, lakini pia amewakosa. Amewakosa. Basi alipowakosa yeye hakukaa pale wala hata hakurudi nyumbani kuambia baba yake amewakosa. Yeye alijua ya kwamba akiwakosa mahali hapa, yeye Mungu alikuwa amempangia. Akiwakosa mahali hapa, Mungu alikuwa amepanga ya kwamba watakutana na nani? Na mtu mmoja ambaye atamuelekeza. So tunaona akiwa pale katika Dothani, walipokuwa wakipanga mpango wa kumuua, tunaona ya kwamba baada ya mpango wao kutofaulu mara ya kwanza, walifikiria ya kwamba kumnyang'anya lile koti. Walipomwona mara ya kwanza walimnyang'anya lile koti, na walipomnyang'anya lile koti wakabaki nalo, alafu wakamtupa kwa shimo. Lakini huyu Yosefu alipowekwa katika shimo, Mungu alikuwa pamoja naye. So tunaona ya kwamba walifanya mpango ambao pia haukupendeza Mungu, mpango wa kufanya ya kufikiria ya kwamba watamuua, na mpango Ambao walitaka kumuua na wakachukua achukue lile koti lake, alafu walipake damu all over, walipake damu ili wapelekee baba yao kama ishara ya kumuonyesha ya kwamba yeye ameliwa na wanyama. Na kweli walifanya hivyo, na walipopeleka baada ya kumuuza walifanya hivyo, wakachinja kondoo, wakaweka lile koti, damu likajaa, alafu wakampelekea baba yao, na ili waweze kuonyesha baba yao ya kwamba alipomtuma yeye aliweza kuliwa na wanyama. So tunamuona huyu mtoto ya Joseph akielekezwa na mtu huyu ambaye yuko kando na yeye. Tunamuona akimuelekeza na kumuonyesha ya kwamba ndugu zako wameenda huko Dothani. Huko ndipo walienda kupanga mambo yote yaliyokuwa maovu. Lakini ni vyema watoto tujue ya kwamba katika hali zozote Yesu Kristo alikufa msalabani, sio kwa ajili ya dhambi zangu peke yako, zako, za wazazi na za kila mtu. Lakini Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba Yesu agikwe msalabani, apigwe na hata akataliwe na waliokuwa karibu na yeye. Lakini pia yeye anadhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Yeye alijitolea uhai wake, akajitolea mwili wake, na ili sisi tukaweza kupata uhai, na ili tukaweza kuwa na wokovu na tuwe nao tele tele. Watoto wa Santi, ningependa tuwatch video na natumaini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Aha, tunaona video, tunaona ya kwamba Yosefu amerushwa na ndugu zake, yuko pale ndani kwa shimo. Tunamuona yeye, ndugu zake wanamchungulia kuona kwamba amefika chini ya shimo. Wamechukua vazi lake, ndilo hilo ambalo wamelichukua na ndilo watakalolitumia kuonyesha baba ya kwamba mtoto wake ameliwa na wanyama wa msituni. Tunamuona akiwa pale katika shimo. Tunamuona watoto, mnamuona akiwa pale. Tunamuona akiwa ameketi kule chini, tunamuona akiwa huko, mtu ambaye ako na shida nyingi sana. Mnamuona jinsi ambavyo hafurahii lile jambo ambalo ametendewa na brother zake. Tunamuona ndiye huyo. Pia tunamuona akianza kutoka pale, ndio huyo anatoka kwa shimo. Watoto mnamuona? Yes, mnamuona watoto, ndiye huyo. Aha, ndiye huyo anatolewa. Mnaona vile anapanda juu na kutumia kamba, ametoka kutoka kwa shimo. Aha, tunamuona.
Oh.
Good. Watoto mnaona yametolewa. Tunaona wafanyabiashara wakija wakiwa na camels, wamebeba mizigo zao wakielekea mbali. Tunaona ya kwamba Yosefu ameuzwa na ndugu zake na sasa ameenda na wanabiashara mpaka Misri.
Get up. Looks like he's never worked a day in his life.
That'll change.
My brothers will come for me. Judah! Simeon! Levi! Please help me!
Joseph! We're right here.
Judah. I told you they'd come for me.
As agreed, 20 pieces of silver.
Judah, why? No. Help me. Levi, please. Issachar, Simeon, stop them. Judah, Judah, help me, please. Please! Ah. Judah, please!
Judah, we can't turn back now. We've gone too far.
Ow! I'm your brother! I'm your brother!
Half-brother.
Watoto, natumaini ya kwamba somo hili litatufunza kuwa watoto wa kutii na pia watoto ambao watasemehea wengine kwa mambo ambayo pengine hayakupendezi. Bwana Yesu awabariki hadi wakati mwingine.
Muwe na wakati mzuri. God bless you.
Haleluya, haleluya. Tumshangilie mwalimu. Na wakati huu tutaweza kujifunza kifungu cha Biblia. Kifungu cha Biblia ambacho tutapata kutoka Waefeso 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Inaongea kuhusu kuwatii wazazi wetu kama vile Yosefu alivyoweza kumtii baba yake. Waefeso 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili inasema hivi: watoto watiini wazazi wenu, maana hili ni jambo njema. Watoto watiini wazazi wenu, maana hili ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako, maana hii ndiyo amri ya kwanza iliyoongezewa ahadi. Haya, Waefeso ngapi? Waefeso 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
6 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Turudie, Waefeso 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
6 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Enyi watoto, watiini wazazi wenyu, maana hili ni jambo jema. Watoto watiini wazazi wenu, maana hili ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako, maana hii ni amri ambayo imeongezewa ahadi. Turudie watoto, Waefeso 6 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Enyi watoto watiini wazazi wenyu, maana hili ni jambo njema. Waheshimu baba na mama yako, maana hii ni amri ya kwanza iliyoongezewa ahadi. Turudie ya mwisho, Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Enyi watoto watiini wazazi wenyu Kikristo, maana hili ni jambo njema. Waheshimu baba na mama yako, maana hii ni ahadi. Hii ni amri iliyoongezewa ahadi. Iliyoongezewa nini? Ahadi.
Ahadi.
Tuwatii nani? Wazazi wetu.
Wazazi.
Umtii baba yako na mama yako, maana ni amri ambayo ni ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi. Kwa hivyo watoto, tuwatii wazazi wetu kama vile Yosefu alivyomtii babake. Na natumai tumebarikiwa na hiyo story ya Joseph, na Mungu awabariki. Kwa wakati huu tutaweza kuomba na ili tukaweza kumaliza. Baba, tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Ni wewe umetuagiza ya kwamba kama watoto tuwatii wazazi wetu tukiwa ndani yako, mfalme wa ajabu, maana tukiwa ndani yako tutatenda mapenzi yako. Tukiwa ndani yako kama watoto tutawatii wazazi wetu na tutamtii kila yeyote ambaye tunastahili kumtii Mungu wetu. Ni ombi letu siku hii ya leo, mfalme wa ajabu, ukawasaidia watoto Bwana, wakajua ya kwamba hiyo ni amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, ambayo wakiwatii wazazi wao watapata kunufaika katika haya maisha. Tunaliinua jina lako, maana utawezesha kukutii na hata kukutii wazazi wao, mfalme wa ajabu. Hawawezi bila wewe, mfalme wa ajabu, na ndiposa tunaombea neema yako siku hii ya leo, mfalme wa ajabu, na ili wanapofika mahala pengine na kusikia ni kama hawatii wazazi wao, mfalme wa ajabu, ukawakumbusha Bwana, wakaingiwa na hofu yako na wakaona hawatendi kulingana na mapenzi yako, Mungu wetu. Pokea sifa, pokea utukufu, Mungu wetu. Tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako Bwana. Tunakuomba ukawahifadhi hawa watoto, mfalme wa ajabu, wakiwa huko nyumbani, mfalme mwema, ukawalinda kutokana na ajali zozote, Mungu Baba, na pia wakakupenda na hata wakakujua kwa njia zote, mfalme mwema. Pokea sifa, pokea utukufu, Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
His word, what